Unajua vijana wengi wana muhemko. Mara nyingi sana wamekuwa wakitafuta majawabu yao wenyewe, wakitafuta majibu sahihi ya kwao wao wenyewe. Lakini pia mimi ambacho naweza nikawashauri kwamba kijana yeyote yule anatakiwa asiwe na mihemko, anatakiwa atafute mazingira ambayo ni sahihi. Kwanza kabisa unatakiwa kwenda kwenye mabango. Na karatasi zinabandikwa sehemu ambazo ni sehemu ambazo zina vituo vya uchaguzi, vituo vya kupigia kura, lakini pia kuna viongozi ambao wamewekwa kwa ajili ya kufanya nini, ya kutoa matokeo. Kuna viongozi ambao ni watume ambao wamewekwa kwa ajili ya kutoa matokeo. Lakini pia matokeo haya unatakiwa kwanza kumsikiliza kiongozi wa tume wa uchaguzi, afisa mkuu wa uchaguzi. Kwa mambo mengine usitake kutafuta majawabu yako ya mwenyewe, usitake kutafuta matokeo yako mwenyewe, mwisho wa siku utapotea.